Mambo vipi? Mambo vipi mwanangu wa nguvu? Mtu pekee ambaye umekuwa ukirudi hapa mara kwa mara kujifunza madini mbalimbali ya kidigitali, madini ya bure kabisa kutoka kwa mtaalamu wako, sio mwingine bali ni Mafolebaraka. Hapa nitakujuza namna gani ambavyo unaweza ukaingiza hela mtandaoni kupitia freelancing, kupitia remote work na hata kupitia vikazi vidogo vidogo vya mtandaoni. Na kama unavyojua hapa nishaelezea namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kipato mtandaoni, sehemu gani unaweza ukapokea malipo. Na leo nataka nikwambie website ambazo zinaweza kukusaidia wewe kupata fedha mtandaoni. Na hizo website mimi zimenisaidia kupata hela, yaani mimi nimewahi kulipwa kwenye hizo website. Mimi fomu langu ni moja, siwezi kukwambia website ambayo either mimi sijawahi kulipwa kwenye website ama kuna mtu ambaye mimi namjua ambaye amefanya kazi kwenye website. Yani kama kuna mtu ambaye amewahi kufanya kazi kwenye website na amelipwa, yani kama kuna mtu website simjui ambaye amelipwa kwenye website, siwezi kuizungumzia website hata kidogo. Hata kidogo. Website zote ambazo mimi nitazungumzia huko ni ambazo either mimi nimefanya kazi mtandaoni ama kuna mtu namfahamu ambaye anafanya huko na amelipwa. Na bahati mbaya kuna website kuna watu wamefanya amelipwa, wameniambia nisizitaje na huwaga sizitajaji. Kuna website tangia 2020 huko kuna mshikaji kaniambia kuna hii website mzee tunalipofanya kazi hizi, lakini Mafole naomba usiwaambie watu, nime keep them quiet. Ehe. So na leo nitafocus zaidi kwenye website za freelancing tu ambazo mnaweza mkalipwa. Na kabla sijaenda kwenye hizo website, labda niwaambie kwa sababu najua kuna watu ndo mara yao ya kwanza kabisa wanasikia freelancing ni nini. Naona comment zenu juzi, kuna mtu ka comment, brother, si utupe tutorial kila kitu. Ndugu zangu, mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu kushare ambacho mimi nakijua. Ambapo nimewahi kufanya, ninajitahidi. Yaani naweza nisifikie matarajio yenu, but kadri siku zinazozidi kwenda nitajitahidi kuboresha kufikia. Na nyinyi msiache kunipa hizo feedback zenu, lakini niwaombe feedback zenu ziwe kidogo za kujenga ndugu yangu. Mtu ananipa feedback ya juu kama mimi nimetoka jasho kushoot hii video. But leo sito hapa hayo maswala. Nende direct kwenye freelancing ni nini? Freelancing ni uuzaji na ununuaji wa ujuzi mtandaoni. Yani pale ambapo assume labda kama unavyoenda labda kununua labda unavyoenda wengi tushatumia Bolt na hizi Uber. Ukienda ku order Bolt lazima uwe na kwanza application ambayo ndo inakusaidia ku request. Lazima pia kuwe na dereva au ambaye ndo mwenye gari, na lazima kuwe na abiria ambaye anataka usafiri. Kwa hiyo unapozungumzia freelancing platform ni kama Bolt na Uber, lakini kwa ajili ya kupata kazi za mtandaoni. Sorry. So kinachofanyika kwenye freelancing, kunakuwa na mtu ambaye anaweza akawa ni wewe ambaye mfanya kazi, muuza ujuzi. Unakuwa na mtu mwingine upande wa pili ambaye anakuwa ndo mnunuzi. Ehe, mnunuzi wa huo ujuzi. Ehe, huyo ni ama hapo namaanisha client ambaye anatafuta mtu ambaye anaweza kufanya kazi husika. Alafu ndo kunakuwa na hiyo platform ambayo inawakutanisha nyie wote. Ehe, ambao ndo hizo freelancing platform zenyewe. Kwa hiyo kwa tafsiri yangu nyepesi, freelancing ni uuzaji na ununuaji wa ujuzi mtandaoni. Na mimi nimekuwa kwenye freelancing platforms nyingi. Hizi kazi nimeanza kuzifanya 2019. Yani like siwezi kutaja kiasi gani nimeearn kwa sababu hamchelewi kuwatag wale majamaa. Lakini nimefanya kazi kwenye platform nyingi sana, na kwenye madhumuni ya video mimi ni kushare platforms ambazo nimefanya kazi na ambazo nimelipwa au kuna watu ambao wanafahamu na wanataka kulipwa. Na majukwaa ya freelancing yamegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna majukwaa ya freelancing ambayo ni general au majukwaa yanaposti kazi hata kama hadi kuzoa taka, yani yana kila aina ya kazi depending na skills ambayo uko nayo. Na kuna majukwaa ya freelancing ambayo yenyewe yako specific kwa aina fulani ya kazi. So basi ngoja nianze na majukwaa ambayo yako general. Na sitosema hivi kwa kulingana na ranki labda na nini, but nitasema tu kwa jukwaa la freelancing ambalo linanijia kichwani kwangu. Na jukwaa namba moja la freelancing ambalo ni linafaa kwa watu general. Nikisema general, whatever skill ambayo uko nayo wewe kwenye jukwaa kujisajili, lazima upate mtu anatafuta hiyo skill yako. As much as skill yako ni ya kidigitali. Platform ya kwanza inaitwa Upwork. Upwork ni maarufu sana. Upwork imekuwepo tangia miaka 2000 huko. Platform mbili ziliungana, moja Elance na nyingine inaitwa Odesk, ndo wakaja wakaungana kwa pamoja wakatengeneza Upwork, na Upwork ni wa Marekani, ni platform ambayo iko Marekani.
Upwork wana post kazi nyingi sana. Kama unatafuta kazi za marketing utakutana nazo, kama unataka upate kazi za translation utakutana nazo, kama unataka upate kazi za programming utakutana nazo, kama kazi za data science utakutana nazo. Na namna ambavyo Upwork inafanya kazi ni wateja wanaenda kwenye ile platform wana post kazi zao. Asema labda bwana, mimi nina kampuni ya marketing natafuta mtu ambaye anafanya digital marketing. So kama unafanya digital marketing unaingia zako tu Upwork, una apply kwenye hiyo kazi. Kabla ya kupata pale wanakulipa. Nimekutana na client wameshalipa zaidi ya dola milioni 1 Tanzania. Hizo ni bilioni za Tanzania wamelipa kwenye freelancing platforms. Mimi nimekuwa top rated mara kadhaa kwenye platform ya Upwork. Nimepata mteja ashanipa dola 1,000, dola 2,000, 2,500, dola 500 buku. Hata kwenye video yangu iliyopita nimesha client ambaye amenipa dola 20 kwa lisaa kufanya tu kazi ya community management kwa masaa 40 kama dola 800 hivi. Assume uko Tanzania afu unalipwa dola 800 kwa wiki. And changamoto ya Upwork ni competition. Competition ipo kubwa sana kwenye ile platforms. Zamani wakati sisi tunajoin join, at least freelancing walikuwa wachache afu kazi zikawa nyingi. But kadri siku zinazidi kwenda watu wengi sana wanapata uelewa kuhusu hiyo platforms na platform hiyo inaanza kuwa saturated na kama vile freelancer wanakuwa wengi kuliko idadi ya kazi ambazo zinapostiwa. So kupata kazi kwenye platform ya Upwork inabidi uwe na skills nyingi sana, nyingi sana, na uwe unajua namna gani ambavyo hilo platform ya Upwork inafanya kazi. Platform namba 2 inaitwa Fiverr. Fiverr na Upwork ni kama Simba na Yanga Bongo. Hawa ni wanashindana, wanapambana sana. Lakini tofauti yao ni moja. Kule Upwork wateja wanaposti kazi, wewe una apply. Ila Fiverr wewe ndio unaposti kwamba jamani, mimi nina ujuzi huu, alafu wale wateja ndio wanakuja wanakutafuta wewe, wanakupa hiyo kazi ufanye. Labda guys, unasema pale jamani, mimi nafanya freelancing, mimi nafanya translation. Mteja anakutafuta, anakupa kazi yake, mtranslateie. Yaani sasa uko soko la Mabibo pale, umetenga nyanya zako, unasubiria wateja waje wanunue. Sasa kila platform hapo ina hasara yake na faida yake. Kwa Fiverr, kama wewe labda una kazi, una extra, labda kuna sehemu umeajiriwa, then I think Fiverr ni better kuliko Upwork. Lakini kama unafanya freelancing full time, nafikiri Upwork inakufaa zaidi kuliko Fiverr. Na zamani mimi nilikuwa najua labda Fiverr kuna wateja wa dola tano tano na ngapi, but juzi kuna mteja ka request service yangu ya dola 1,000. So means hata wateja wakubwa pia wanapatikana kwenye platform ya Fiverr. Ni wewe tu kutenga muda wako na nguvu kutengeneza gigs zako, then usubiri wateja wakutafute. Platform namba 3 inaitwa Guru, www.guru.com, na hii ni platform ya freelancing, lakini to be honest, Guru kwa mtu ambaye ana skills za kawaida kawaida ni ngumu sana kupata kazi. Kule kazi nyingi sana ziko kwa skills ambazo kama mtu yuko vizuri kwenye mambo ya coding, mambo ya database, mambo technical, kule ndo kuna client ambao wanalipa. Nafikiri Guru freelancers wachache but client ni wengi, na client wa kule waga wanalipaga hela nzuri, yani like most of quality client wanapatikana kwenye platform ya Guru. Na Guru baadhi ya kazi ni lazima profile yako hiyo iko verified ndio waweze kuomba, na wenyewe wanachaji dola 4 ili uweze kuverify account yako. Platform namba 4 ya freelancing inaitwa People Per Hour. Hawa ni Waingereza wako UK. People Per Hour, to be honest, sijaitumia sana, but nimeona kuna freelancers wengi ambao wamepata kazi huko, na uzuri GBP, ukilipa kwa GBP, GBP ni hela nyingi kidogo kuliko currency nyingine, ambapo huko pia na kwenyewe unaweza ukauza kazi general, yani wewe ujuzi wote ambao uko nao, hata kama ni kuuza matembele joking, ambao ni study ya kidigitali, unaweza ukauza kwenye platform ya People Per Hour. Na People Per Hour unaweza ukaapply kwa kazi ambazo zimepostiwa na wateja wenyewe wanaita project, ama pia wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza service yako kama Fiverr, ukasema jamani, mimi nauza service fulani, then client wakaja wakakutafuta na wakakulipa kwa hiyo service ambayo wewe unaiuza. So hizo platform nne ambazo nimezimention hapo ni platform za general, yani kama wewe una study general unaweza ukauza. Twende upande wa pili. Upande wa pili ni platform ambazo zina offer kazi ambazo ni specific kwa skills fulani. Hapo sana sana nitagusia kazi za no code. No code sasa hivi imekuwa kwa kasi sana, na no code ninayosema ni uwezo ule wa kutengeneza website, kutengeneza applications pasipo kuandika hata single code. Ni wewe tu na Kudrag na kudrop, kama umesha kutumia Canva au umesha kutumia CapCut, tunaelewa maana kudrag na kudrop. Na hapa kuna platform kubwa kubwa ambazo zinafanya hivyo vitu. Moja inaitwa Lovable, nyingine inaitwa Wix, nyingine inaitwa ziko nyingi sana ambazo no code tools ambazo zinatumika ku develop website na vitu vingine. So kwenye hizi website nafikiri platform kubwa zaidi kwa hizo aina hiyo ya skills kuuza, kuna moja inaitwa Contra. Ehe, kwa kama unafanya mambo ya web design ama web development lakini kwa kutumia no code, nafikiri platform ya Contra inafanya kazi vizuri kuliko platforms nyingine zote, na kule unaweza ukaearn whatever amount ambayo unataka kuearn, kwa sababu kule client wengi sana ni wakubwa na uwaga wanalipa vizuri. Na pia website namba 2 nafikiri Wix. Wix wana marketplace yao ambayo, I'm sorry, Wix ni platform ambayo unafanya no code website development. Yani Wix wenyewe kupitia tool yao unaweza ukatengeneza website tofauti tofauti. Sasa Wix wana marketplace yao ambayo ni special kwa talent. Kwa kama una skills fulani, kama una skills yoyote ya kufanya kwenye Wix, unajiandikisha pale kama Wix developer. Then wao Wix watakumatch na client ambaye atakusaidia wewe kupata wateja. Na to be honest, Wix wateja wa kule wanalipa hela nyingi. Na labda niwape siri, kuna Mtanzania mmoja tu kwenye Wix Marketplace. So mjue namna gani ambavyo opportunity ambazo ziko kwa kubwa. Msimwambie because ni rafiki yangu sana, akijua nimetoa hii siri atanimind. Website namba 3 kwa upande huu ni Webflow. Webflow wana pia marketplace yao ambayo like kama wewe unafanya no code development lakini kwa kutumia Webflow unaweza ukajiandikisha pale na ukawa una offer service. So kupitia Webflow pale unaweza ukapata client ambao wanataka watengenezee website za Webflow na wenyewe watakulipa na wanalipa hela nzuri. Na hizo zilikuwa ni website ambazo unaweza ukapata kazi za freelancing mtandaoni. Website ziko nyingi sana na nitaendelea kushoot video nyingi sana kuwajulisha website tofauti tofauti ambazo wewe zinaweza kukuingizia kipato mtandaoni. Ni wewe tu kuendelea kufuatilia huu ukurasa wangu wa mafolebaraka.com. Subscribe hii channel, share hii channel kwa watu ambao unawapenda, watu ambao unawafahamu, na waambie hizi taarifa bure. Kwani unafanya siri eti? Kwani maisha unafanya siri? Wape watu waone video yangu, video zangu, wape channel zangu, wape account zangu za social media waendelee kunifuatilia. Asanteni sana na niwatakie siku njema.